Gachagua, na nikakwambia vizuri kabisa, hauna ground na watu wamekukataa, na uliona chenye kilifanyika Nyeri. Nyeri wakakwambia hautakuwa ukimdisrespect Mheshimiwa Rais Ruto, wakakunyamazisha mpaka kwa kanisa. Yaani wewe bado haujaamini ground haiko na wewe. Ground imekuacha Mheshimiwa Gachagua, hauna ground. Angalia chenye kimefanyika Kasarani, angalia vile umepigwa, angalia vile gari zako zimepigwa, na ni mwananchi, ni mwananchi ndo anakupiga, maana yeye anataka maendeleo, anataka amani, lakini wewe ndo umekuwa mchochezi. Wewe umekuwa mchochezi. Tulikuona ulikuwa umelete ati Gema igawanye wa Kenya, igawane wana Nairobi. Yaani wewe ni mkabila Mr. Gachagua, mkabila mwenye hatujui anatoka wapi. Kwa hivyo mimi nakwambia Mr. Gachagua, ile kitu ambayo imefanyika leo na itazidi kufanyika, maana ni mwananchi ndo ataki mambo yako, ni mwananchi ndo amechoka na wewe. Unaenda kila kwa kanisa, ukienda umefanya Ruto kuwa wig, umefanya Ruto kuwa praise and worship, umefanya Ruto kuwa Biblia, umefanya Ruto kuwa scripture kwa mdomo yako. Yaani badala uambie Mkenya utamsaidia kivipi, wewe ukienda pale ajenda yako tu ni kutoa Ruto, ajenda yako ni kutoa Ruto. Hakuna kitu unasema. Mara wewe uko na siri za Ruto, siri zenyewe tunashindwa, utazitoa kama umeenda kwa kaburi. Tunashangaa Mheshimiwa Gachagua, wewe umekuwa ni mzee mwenye hauna hekima na hauna maono, na wewe hauna uongozi ndani yako. Wewe umekauka kama ile mti yenye Yesu alilaani. Umekauka kama hiyo mti, umekauka kabisa, hauna uongozi, hauna hekima, hauna heshima, hauna kujijua. Hata sisi tunakushindwa. Wewe sasa utasaidia mtu mgani? Tulikuona wewe ndo ulikuwa mstari wa mbele, ulikuwa unapiganga mheshimiwa rais, former President Ruto, Uhuru Kenyatta. Wewe ndo ulikuwa unampiga vita, wewe ndo ulikuwa unagawanya Jubilee, wewe ndo ukakuja wakati mheshimiwa Uhuru Kenyatta yeye alikuwa anaenda Jubilee House akapigwa na tear gas. Sasa hiyo ulikuwa vice president, wewe ndo umehusika mpaka shamba la mheshimiwa, mpaka shamba la Mama Ngina, zile makondoo ziliibwa pale, kichaka ile ikachomwa, ulihusika. Yaani wacha tukwambie Mheshimiwa Gachagua, wewe ndo mmoja ambao umechukua mtoto wa ndugu yako umemweka ndani miaka 30. Wewe ndo unakuja kudanganya ati utakuwa kiongozi mwenye utajali makabila yote, kama mtoto wa ndugu yako ambaye umemweka ndani kisa kwa sababu anapigania haki ya mali yao yenye umepora, yenye umeikalia, yenye umeikwamilia. Na wewe unakuja kutuambia ati sasa wewe unaweza kuja kuongoza Wakenya makabila 50 na unasema unaweza ongoza. Kama hii ndogo imekushinda, kama umekuwa naibu rais na ukakuwa unaongelea tu ukabila, unaongelea mlima, je, ukipatiwa nchi mzima yenye imebeba makabila tofauti utaweza ongoza makabila hayo yote? Kama wewe umekuwa mkabila, Mheshimiwa Gachagua, na hiyo ukabila ndio ilikutoa serikalini na kiburi na madharau, hizo ndio zimekutoa serikalini. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Gachagua, tunakuambia ni unyamaze, tunakunyamazisha sisi. Ile kitu tumeshafika mahali tunasema Mheshimiwa Gachagua, sasa saa hii sasa sio serikali itakupiga, ni mwananchi ataendelea kukupiga, maana mwananchi amechoka na udanganyifu wako, amechoka na uchochezi wako, amechoka na mdomo wako kila mara, amechoka, ameona unataka kutugawanyisha. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Gachagua, either unyamaze ama utakuwa home arrested kwako na utaachiwa tu choo ya kupupu peke yake, ama upelekwe Mathare ukapimwa akili kama uko sawa, ama Kamiti uende ukaserve Kamiti. Maana sisi wa Kenya tunataka amani, sisi wa Kenya tunataka umoja, sisi wa Kenya tunataka kushikana na kuendeleshana. Mimi mahali nakaa, landlord wangu ni Mkikuyu, tunapendana, tunapendana, tunaelewana. Wewe ulikuwa ulete kutugawanya, ulikuwa ulete kutugawanya kiukabila. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hata kama ukiona kuna viazi moja imeharibika na uiache kwa viazi zingine, itaharibu zote. Afadhali hiyo viazi moja iondolewe, hizi viazi zingine ziweze kusurvive. Na ndio kwa maana tulikutoa kwa serikali Na tena bado tunakuona ungali unataka kuozesha vizazi zingine. Sasa utakuwa home arrested, utakuwa home arrested, ama tukupeleke Kamiti ukasafu, ama tukupeleke Mathare tukufungie huko na wendazimu wengine, maana unakaa ni kama pia uko na hiyo wendazimu. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi, mimi nasema wananchi, sisi saa hii mtu kama Gachagua na kikundi chake kama kina Eugene Wamalwa, ukiangalia Eugene Wamalwa hata kina PK wamemnyamazisha, naye ndo mwenye chama cha DAP Kenya. Mtu kama Natembeya amemnyamazisha. Tunashindwa hii chama ni chama ya PK, ni chama ya Natembeya ama ni chama ya Eugene Wamalwa? Wamepoteza mwelekeo. Mwenye chama amenyamazishwa, amenyamaza, hata ajielewi. Kazi yake ni kuzunguka tu huku kama yule mlevi mwenye amepoteza mwelekeo, amesahau nyumba yake, anagonga nyumba ya jirani. Hivyo ndo sasa Eugene Wamalwa yuko. Badala yeye aenda kae anini chama yake na atoe sauti. Na ndio kwa maana mimi nashukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipokuwa anaenda AU, yeye alikuja akaona wale ambaye walikuwa wanataka kujiapisha, walikuwa wanataka kusema ati sasa hao ndio wanaenda kusimamia ODM. Akakuja akaona hawa bado hawa nikiwaachia hii chama watatumia hii chama. Ni kama vile upatie mtoto pesa urithi naenda afanye naye umalaya. Hiyo hakuna kitu mahali mzazi umefaidika. Na ndio kwa maana unaona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akachukua chama cha ODM akapatia Anyang' Nyong'o. Mali aliona huyu ni mtu wa kuaminika na huyu ni mtu ambaye hata akirudi atamrudishia chama. Lakini kama angepatia vinyangarika wengine, watu kama Sifuna, watu kama kina Babu Owino, watu kama sijui kina Orengo, chama ingeenda. Raila angerudi angekuwa tu yatima. Angerudi angekuwa mjane, angekuwa na chama na angechekelewa. Lakini mimi nashukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, maana ako na akili na ako na hekima. Na ndio kwa maana alitaka njia ya kusave chama cha ODM. Na ODM tunaona iko imara, tunaona ODM baba alirudi, ameshikilia ODM. ODM ni chama kikubwa, chama ambaye ni mzee, ni chama ambaye kimekaa. Hakuna chama hapa Kenya ambacho chama kimekaa kama cha ODM na chama cha KANU. So kwa hivyo mimi nasema hivi, viongozi kama hawa ndo wanahitajika. Viongozi ambaye mimi ninaangalia, kuna wale viongozi, na sisi tunasema watu wa mlima watu wote ni wabaya. No, kuna wale watu wa mlima ambaye hawana, yani wako na hekima, na kuna wale watu wa mlima ambaye wamekunywa moratina mpaka wamechanganyikiwa.